Yes, habari gani mdau wa soka popote pale ulipo, hii ni Sports Leo na tunakuletea kila siku taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani ambazo zimejiri kokote kule duniani. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii, basi hakikisha una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Ebana, tunakumbuka wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club hapo siku ya jana wamekwenda kucheza mchezo wake wa kirafiki ukiwa ni mchezo wa tatu tokea wameelekea nchini Misri kwa ajili ya maandalizi ya msimu ujao wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-2023, lakini matokeo hayakuwa mazuri kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club kwa sababu waliweza kupoteza mchezo huo kwa jumla ya magoli 2-0, huku coach Zoran Maki akipewa panga zito kwelikweli kuweza kufyeka kikosi chake, huku akiambiwa kwamba achague wachezaji ambaye hawezi kuendelea nao na pia wachezaji ambao watakuwa ni first 11 kwenye michezo yote ambayo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club watakuwa wakikitumia kikosi hicho msimu ujao. Sasa moja ya vitu ambavyo vimeweza kutokea hapo siku ya jana ni coach Zoran Maki kuweza kupewa maamuzi magumu sana ya kuweza kuwachagua wachezaji ambaye hawezi kuendelea nao kwenye kikosi cha msimu huu 2022-2023 kufuatia yale matokeo mabovu ambayo wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club waliyapata hapo siku ya jana. Na hapo jana ulikuwa ni mchezo wa tatu kwenye kambi ya Simba Sports Club. Mchezo wa kwanza walitoa sare, mchezo wa pili walishinda Simba Sports Club kwa ushindi wa goli 6-0, lakini mchezo wa jana waliweza kupoteza mchezo huo na kwa goli 2-0. Na kitu ambacho coach Zoran Maki amezungumza ni kwamba timu yake ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ilicheza chini ya kiwango na kuna wachezaji ambao watahitaji kuondoka kwenye msimu huu. Wachezaji hao ambao wametajwa kuondoka kwenye kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ni pamoja na Meddie Kagere, kifaru cha Kinyarwanda hiki, pamoja na mchezaji Chris Kope Mutshimba Mugalu ni moja ya wachezaji ambao huenda wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wasiendelee nao msimu huu wa Ligi Kuu Tanzania Bara 2022-2023 kufuatia kile ambacho kocha mkuu wa wekundu wa Msimbazi Simba aliweza kukiona hapo siku ya jana. Na hao ni moja ya wachezaji ambao wanatajwa kutoendelea na kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Hii ni Sports Leo. Kama ni mara yako ya kwanza kutembelea chaneli hii, hakikisha basi una subscribe ili usipitwe na taarifa zetu kila siku masaa 24. Asante sana, endelea kuwa nasi.